Mimi naitwa Harris Kapiga na asante kwa sababu umeamua kuwa na mimi kwenye YouTube channel inayoitwa Harris Kapiga, na hapa tunabadilishana tu uzoefu na kuambia stories na kuambia testimonies ambazo ndani ya hizo testimonies zinaweza kazi na mafundisho ambayo yakakusaidia sana kwa ajili ya kuweza kuendelea mbele zaidi. Nimekuwa mimi napiga kelele sana juu ya swala moja la kuanzia mahali ambapo hapo polipo, yani katika mwanzo mdogo, mwanzo huo mdogo, ambayo wakati mwingine watu wengi tena tuna udharau, na kwa sababu tumekuwa tuna dhana fulani hivi ya kutaka tuanze katika ukubwa ule, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika mambo yote ambayo unayaona, yote unayaona, kama unaona ofisi ambazo ziko kubwa, zina majina makubwa, zimeweza kuajiri watu mamilioni au mamia, maelfu, wala usije ukafikiri zilianza katika ukubwa huo. Hapana, lazima kwanza zilianza katika wazo. Sawa, katika kwanza katika wazo mtu akachukua hatua, alafu katika kuchukua hatua mtu akaanza katika mwanzo huo mdogo, alafu baadaye akaendelea mbele zaidi. Na katika wazo mara nyingi inaanzaga wakati umekuwa na changamoto sana. Mimi nilipata changamoto sana ya maisha. Kwenye umri wangu ya mdogo nilipata changamoto yenyewe. Changamoto ni kwamba maisha yalikuwa magumu sana na nikakosa mahitaji yakawa hivyo, lakini angalau kuna sehemu ya kulala, lakini hata sehemu yenyewe ya kulala ilikuwa tu iko hivyo, yani sio kivile, lakini ilikuwepo. Lakini sasa unakosa mpaka hata shilingi 200, hata shilingi 100 unakosa. Nikapata wazo. Ndio maana nikipiga kelele nikisema anza na mwanzo mdogo, na maanisha sawa, ambapo unaweza kabisa ukaangalia mazingira yanayokuzunguka alafu vitu vingine vikawa vizuri zaidi. Mimi bwana nilikuwa nakaa Keko. Kwa hiyo Keko nyumbani kwa kuna mabanda ya kuku yamejengwa. Mama alijenga mabanda ya kuku, kafuga kuku pale, nafikiri project ikawa ime collapse. Sasa ilivyokuwa ime collapse, kukawa kuna hayo mabanda mawili. Mmoja liko kwa mbele, nyingine liko kule kwa nyuma. Sasa mimi niko nyumbani, hela hamna. Unajua siku moja nikamwomba mtu buku. Buku nafikiri kama sio 500. Maneno alikuwa ameniambia bwana, kuniambia maneno mazuri sana. Nikaona kama mimi mvivu tu, nimekaa nyumbani hivi, siwezi, sieleweki, eleweki, nikaona lakini kwa napata shida. Siku moja nikasema hapana. Hivi kwa nini napata shida nakosa hata hela ya kula kweli? Hii sio sawa. Kwani mimi ni nani? Mimi ni Harris. Nimesoma mpaka darasa by then nilikuwa nimesha form 4. Sasa nimesha form 4, ina maana siwezi kufanya chochote kabisa katika mambo yananizunguka. Kwenye wazo hapo nikaona, lakini hivi kwani mimi siwezi kufundisha? I can. Sawa. Sasa nifundishe form 5, form 6 huko by then, lakini naweza nikafundisha angalau jamani hata shule ya msingi, hata vidudu. Nursery naweza nikafundisha. Kwa hiyo bwana nikaona sasa cha kufanya hapa ili banda halitumiki. Hivi kwani mimi nikifanya hapa shule itakuwaje? Nafikiri mwenyewe huko kuna wajumbe kichwa kwamba sasa utafanyaje shule? Una hela yako fanya hapa, kama hapana hela sina. Sasa nafanyaje? By then nafikiri Omo, kipakiti cha Omo ilikuwa 100, sijui siku hizi shilingi ngapi sikumbuki. Kwa hiyo nikanunua kipakiti changu cha Omo. Step ya kwanza ilikuwa ni kusafisha lile banda, kwa sababu kuna mavima vya kuku na hivyo hivyo, nikawaga baba nikasafisha. Step ya pili napata wapi? Ubao wa kufundishia. Watoto wanaweza kukaa chini. Nilikuwa nasali siku hizo Mgulani KLPT, tulikuwa tunasalia pale shuleni Mgulani. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Manase. Manase alikuwa anafanya kazi jeshi la polisi, lakini alikuwa ameajiriwa pale kama mtu wa kufanya hivi randa. Nikaongea nikamwambia, jamani, hivi siwezi kupata ceiling board huko ambayo haifanyi kazi vizuri, labda iko kukanitengenezea maana nikaweka papi, alafu nikapaka na hiyo black. Akasema it's possible, inawezekana Harris. Kwa hiyo nikamwomba akanitengenezea. Si unaona? Nimeanza na wazo. Na mahali ambapo nilikuwa nakaa pale nikaona mazingira yananizunguka, ninaweza nikatengeneza kitu. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukatengeneza kitu kwenye mazingira hayo hayo. Fungua ufahamu wako tu uweze kuona. Baada ya hapo nikaona haki sasa nimepata darasa, nimepata ubao. Cha kufanya nafanya nini? Nilikuwa tunasali pale ni Mgulani, tulikuwa tunatumiaga benchi zile. Na hizi benchi ilikuwa katikati ya wiki zinakusanywa tu, zinawekwa, zinapangwa, zinasubiri mpaka Jumapili. Nikaongea na mzee wa kanisa ambaye nafikiri yuko amefariki sasa, alikuwa anaitwa Mzee Shumbi. Nikamwambia na Mzee Shumbi, Mzee Shumbi, naomba nisaidie, mimi naomba nafungua shule pale nyumbani, naomba niwe nabeba haya mabenchi kila Jumapili baada ya ibada yanaenda yanalala Anakaa nyumbani kwa sababu ilikuwa sio mbali sana nyumbani. Alafu nitakaa nayo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Tayabeba tayarudisha kwa ajili ya kusalia, kwa sababu kwa tutaki kukaa kwenye madeski ya wanafunzi. Akasema hamna shida Harris. Sijui unanielewa. Nimepata darasa, nimeangalia mazingira alikuwa nayo, nimetumia mtu ambaye nilikuwa naye ana ujuzi fulani wa kutengeneza, nimetumia network pia nzuri ya mzee wangu wa kanisa, huyo amenipa. Sasa anapataje wanafunzi? Nikasema lakini Harris mimi nimekulia hapa Keko bondeni hapa. Kama nimekulia bondeni, sio nifahamu hapa. Ngoja nipite nyumba hadi nyumba. Kwa nikapita nyumba hadi nyumba kwamba jamani mimi naanzisha shule tuition. Tuition hii naanzisha ya wanafunzi wa miaka 5 kushuka chini. Wale ambao wana nasari zao wameshakwenda, na shule yenyewe inaanza kuanzia mida ya saa 8. Huwezi kuamini nilipata watoto 100. Watu wakanipa watoto. Nikasema sasa nawafundishaje hawa watoto? Nikasema ngoja nikaulizie kwenye nursery school waga wanafanyaje. Kuna kitabu nikaambiwa kinapatikana Elimu Suppliers. Siku hizo kuna sehemu inaitwa Elimu Suppliers. Nikaenda nikanunua kile kitabu. Kitabu nafikiri kilikuwa kinauzwa 1000 kama sio shilingi 500. Sikumbuki vizuri zaidi. Nikaenda nikanunua. Naanzaje kufundisha? Nikaanza kukumbuka nyimbo ambazo nilijifunza zamani. I wrote a letter to my darling but she didn't answer me. Nilijifunza shuleni huko. Na mimi nikachukua nikaanza kufundisha. Mwanangu, darasa likaanza. Nimepata darasa, nimepata bench, nimepata ubao, alafu nimepata watoto wamekuja wengi, na nikaambia akili moja nzuri kwamba naanza kuwafundisha bure kwa sababu nilikuwa sina uzoefu. Nikasema kwa mwezi mmoja nafundisha mtoto yote asinilipe. Na vile vitoto nikaweka nikakomaa, vitoto vikawa good morning teacher, good afternoon teacher, my name is my name. Nikawa maarufu mzee mtaani pale, naitwa teacher, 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 teacher. Lakini I made it. Ulivyokuwa umepita mwezi wa kwanza, nikaambia basi jamani nitaanza kunipa. Ilikuwa ni shilingi 2000 nakumbuka. Wakakata kama 50 hivyo, wakaa hajaja akabakia 50, 2000 ilikuwa na laki. Kwa hiyo ikawa ni nzuri zaidi. Kumbe wakati mwingine tunashindwa kufanya vitu ni kwa sababu tuna mitazamo fulani hivi kwamba ningetamani nipate kiwanja, ningetamani nijenge hivi, lakini nilianza pale pale ambapo nilikuwa pananizunguka na vitu ambavyo vilikuwepo, lakini nikajipatia kipato na nikatengeneza historia na nikawa na kashule ka kwangu. Mazingira yanayokuzunguka unaweza kufanya kitu. Sawa? Watu uliokuwa nao wanaweza kukusaidia kitu. Sawa? Bidii uliyokuwa nayo inaweza kukusaidia kitu. Tumia watu vizuri na maeneo vizuri, na angalia changamoto iko wapi, itakusaidia mzee. Anza hapo hapo na hicho hicho.